Kajiado hamjambo? Hamjambo tena. Hamjambo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka niseme familia ya David Ole Pasina, babake mzazi, mke wake na watoto na watu ya familia, viongozi wetu wakiongozwa na Senator Seki, wazee wetu na watu wote wa Kajiado East. Niseme asante, tumefika hapa kwa sherehe hii ambayo imefana sana ya huyu kijana wenu David Ole Pasina ambaye ndio National Chairman wa chama chetu cha kitaifa cha DCP. Tumekuja kusherehekea uteuzi wake kwa hiyo nafasi. Na ni mzuri nielezee wakaaji wa Kajiado ya kwamba chama cha DCP ni chama chenu na huyu National Chairman ndio kiongozi wetu. Kwa hivyo mkifikiria chama yenu katika zile vyama vyote ziko za kisiasa, chama ambaye watu ya Kajiado wameakilishwa kikamilifu ni chama cha DCP. Na mimi nataka nimpongeze huyu kijana kwa uongozi bora. Anatupeleka vizuri, ako na maono na ninajua atatusaidia kukuza hii chama yetu. Chama yetu itakuwa ya mwaka moja tarehe 15 mwezi huu. Na kwa hiyo mwaka moja Ole Pasina ametusaidia kuunda chama cha kitaifa ambaye iko na umaarufu. Tuko na viti 3 ya MCAs na tuko na by election pale Emurua Dikirr, na ni matumaini yetu tutapata ushindi tarehe 14, alafu tutakuwa na first anniversary ya chama tarehe 15 tukisherekea ushindi katika Emurua Dikirr huko nyumbani kwa William Ruto. Na kwa hivyo mimi niseme asante na nimwambie nyinyi watu ya Kajiado, hiki chama ndio itaunda serikali mwaka ujao. Na tukipanga serikali, watu wa Kajiado na jamii wa Maa watakuwa kwa meza ya kitaifa. Hakuna serikali itapangwa bila jamii ya Maa kuwa pale wameketi. Wamaa wamehangaishwa siku mingi. The Maa nation has been marginalized for too long. The time has come for the Maa nation to sit on the decision making table for our great nation. Na kupitia chama cha DCP ndio gari ya kipekee ya kuleta Wamaa katika meza ya kitaifa. Martin Ole Kamwaro ndio Deputy Secretary General wa Strategy kutoka pale Narok. Na kwa hivyo katika uongozi wa chama cha DCP na serikali ijayo, Wamaa wako katikati. Na mimi nikiwa hapa Kajiado ningetaka tukubaliane kwanza, nisikize ground kwanza, nijue kama tunaongea lugha moja. Si ndio watu ya Kajiado? Si kila mtu afanye kazi yake? Si kazi ya Riggy G ni kusikiza ground? Hapa Kajiado mnasemaje? Ate Kajiado mnasemaje? Ate Kajiado mnasemaje? Ate jamii ya Maa mnasemaje? Hapa ni one term. Huyo muongo aende nyumbani, atembee one way bila kurudi. Basi tuko pamoja. Kwa nini tuseme one term katika Kajiado? Ni kwa sababu Kajiado nilikuja hapa na mimi nataka kuomba msamaha. Nikamtetea huyu William Ruto kwa watu ya Kajiado. Nikapembeleza nyinyi mpatie kura. Akatudanganya sisi wote, mimi mwenyewe na watu ya Kajiado. Hapa Kajiado tuko na sababu za kutosha za kusema one term. Shamba la Kibiko ambaye ni shamba ya Wamasai iliwekwa hapo miaka nenda miaka rudi ya jamii ya Maa. Kasongo na Nixon Korir wamenyakua hilo shamba, imekuwa yao.
Kwa hivyo lazima watu ya Kajiado, kwa sababu ya wizi ya shamba la Kibiko, Kasongo aende nyumbani. Mambo ya jambo la pili, shamba ya Oldonyike pale Magadi, huyu Nixon Korir akitumiwa na William Ruto amenyakua hilo shamba, na pia Katoo Ole Metito wako hapo. Huyu rais tulimchagua afanyie watu ya Kajiado kazi. Kazi yake kubwa ile amefaulu katika Kajiado County ni unyakuzi wa shamba ya Wamasai. Na kwa hivyo Wamasai wako na sababu ya kutosha kumpeleka nyumbani. Mambo ya uongo hapa Kajiado ndio imezidi. Kama kuna county imedanganywa, mimi nilikuweko akitoa ahadi ya kwamba town ya Kitengela ataweka maji na sewage. Imewekwa? Ni uongo si uongo? Kwa hiyo lazima aende nyumbani. Mambo ya Ongata Rongai, mambo ya Isinya, mambo ya Ngong, aliahidi maji na sewage. Imewekwa? Lazima aende nyumbani kwa sababu ya uongo.